Haya basi, mtazamaji, burudani inaendelea. Leo binti ameamua kumfinya kabisa mwenzie kutokana na mambo ya kusinzia sinzia darasani. Anamwambia badala ya kusoma na sinzia sinzia tu. Basi ilifika mida fulani ya break, yani mapumziko. Sasa hii ilikuwa ni kama vile time ambayo wanafunzi wengi wameamua kwenda zao kwa ajili ya mambo ya michezo. Imemfanya kijana kukumbuka kidogo walipokuwa kwenye michezo ilikuwaje huko nje, lakini alimuomba kidogo pia amsaidie swali fulani la hisabati. Kwa hiyo jamaa akalisolve chap tu pale. Sasa nampa high five, lakini binti kazubazubaa bado. Unaweza kuona kuna wakati binti anapomgusa kijana Choyuning, basi ni kama vile tabasamu linatawala katika sura yake. Haya, sasa kuna muda naye anachoka mpaka anasinzia. Sasa kijana huwa anamjulia sana. Alitengeneza kitu fulani kama kamtego hivi, anasubiri tu bibie aache mdomo wazi. Sasa hii amejikuta amelishwa tena. Jikuta ashalishwa tena. Ile itampa company kidogo aendelee kusoma kwa juhudi. Unajua tena wanasema mapenzi bwana hayana mwenyewe.
美心娱乐的人
Kuna mtu mmoja kutokea Makes in Entertainment ametucheki kwa habari ya vitabu vyako. Ni mtu wa karibu sana. Sasa hii ni miaka mbele kabisa ambapo basi walisha graduate, sasa wana maisha yao.
又见面。
Shu Jingshu, hatujaonana muda mrefu sana. Alimtazama hivi mara mbili mbili, mtu huyu ni nani apate kumtambua. Waliketi mezani pale kwa ajili ya kujadili mambo ya mikataba. Hapa tunaongelea miaka mingi baadaye. Hii ni baada ya wao sasa wameshaiga hitimu shule na nini. Kwa hiyo sinema yetu inakuwa ina kurasa mbili, wakiwa wanasoma, afu kuna muda unaona wakiwa tayari maisha yao, yani ndo wanaishi sasa maisha fulani hivi duniani.
我让助理送一下你。
Haya basi, msaidizi wangu atakusindikiza.
对了，
Lakini hata hivyo, hivi umesikia? Yule jamaa amerudi bwana. Aliposikia namna hiyo, alijikuta amekumbuka mbali sana.
哎，车娘，
Mambo Choyunia.
哎，美琪，你怎么来了？
Vipi, kwa nini uko hapa?
想你。
Mimi nimekumisi tu, nikasema nje tu nikuone.
这谁呀？这
Hey, yule ni nani? Mbona mzuri hivyo?
我们初中校花，楚宁的发小。
Yule tu Meichi yule.
楚英。
I say, mzuri kinoma yani.
哎，
Demu mmoja mkali sana.
哈别人
Sasa oya, vipi nyie mnamaanisha nini? Bado hamjajua tu.
我 觉得他俩挺般配的。
Hebu angalia jinsi wanavyoendana. Bwana we, basi unaambiwa Shu Jingshu alivyoona vile kile kitu kikamuuma vizuri.
我们走。
We Baishi, tuondoke.
我跟谁交朋友是我的事儿。
Mimi naweza kuwa rafiki na mtu yote ninayetaka. Sihitaji kupangiwa. Cha ajabu Choyuna alipoona Shu Jingshu kaondoka akapata
先走了。
那女生
kiwewe. Sasa na huyu binti naye akajiuliza yule ni nani? Yaani naye amebaki hajui yule ni nani.
下美式英语和
Tutajifunza leo kuhusiana na Kiingereza cha Marekani na Kiingereza cha Uingereza, tofauti yake nini?
好好听课。
Oya, hebu kaa kama vile uko darasani. Jinsi ya kutamka maneno. Sasa mwalimu anaendelea kufundisha. Alafu kuna kitu bado kidogo ningesahau. We Choyuning, ni nini ambacho kinaendelea hapo? Kabidi asimame kujibu.
不听课，你开什么小差啊？
Haya, nini ambacho kinakufanya uko hapa lakini uko mbali? Nilikuwa tu nimechoka mwalimu.
意思啊？
Ah, kumbe ndio hivyo eh.
出去，
Haya basi toka nje kama umechoka.
课了。
不上就不上呗。
Basi akamjibu mwalimu vibaya. Huyo akatoka nje.
你给我站在门口好好反省。
Ukikaa hapo mlangoni uendelee kufikiria kitu ulichofanya. Wenzetu wa Korea darasa linakuwa na milango mbele na nyuma. Yani sio tu pale mbele mnapoingilia darasani kwamba hata likitokea tatizo wote mkabanane hapo.
反正跟他熟
Hauhitaji kuwa nao karibu kivile.
要走的嘛，安排好了不是吗？
Hata hivyo si tunahama. Yote hayo yataisha, si ndio? Basi jamaa alifikiria mambo mengi sana.
跑 到哪个学
Akasema kumbe basi haijalishi wapi nitakapoenda, inaonekana kama bado siwezi kukuepuka.
校，逃不开你的控。
不打了，不打了。今天谁？
Sasa akasema oya, vipi, nani amekukwaza hivyo? Mbona leo uko namna hiyo?
你有没有觉得
Hivyo kuna kitu hujagundua bado ni? Wakati mwingine kuishi sijui inakuwaje, inakuwa kama maisha fulani.
要寻死呀！
Wewe vipi, unaanza kuwaza kujiua nini? Oya, niko serious, siko kwenye masiara ujue.
毕 业以后，
Mimi nahitaji niende nikasome zangu tu mamtoni huko.
爸已 经安排好了。
Unasemaje? Kwamba umeshapata na shule kabisa?
这个 好玩啊！
Basi mwanangu, huko utaenda kula bata wewe.
我曾经也努力过，
Unajua hata hivyo nimeshachoka sana.
认 可我。
Mimi sijui kwa nini kila mtu ana kama ananikataa hivi. Kwa hiyo ni bora tu niende zangu mbali huko. Mtu na mshikaji wake wanapiga story hapo.
我 不想被别人说我是靠家
Inabidi nikatafute tu maisha yangu kivyangu kivingine. Da, basi akakaa pale anajiwaza kweli yani.
嗯，好像学习挺好，
Ila mwanangu, unajuaga wewe ulikuwa unaongoza kila mtu darasani, ulikuwa ni wa juu kabisa, namba moja. Hii nini sasa?
心 态崩就混日子啊。
Yaani inakuwa vipi unajisikia hivyo?
混日
Unajua mwanangu, kuishi maisha ya peke yangu peke yangu hivi.
子，你知道吗？
Sikia Mu Yuan, yani kukueleza ukweli kabisa. Mimi sijui kwa nini kila ninapokaa shule naona tu sio sehemu yangu.
花钱让我去，
Baada ya graduation yetu hapa shuleni,
不管有没有拿到毕业证，
hata labda sijui kama hata nitapata degree.
办？
Mimi sijui hata hatima yangu itakuwaje.
对，
Sijui hata shuleni hapa kwanza nafanya nini.
日子
Sitaki hata kuendelea kukuwepo hapa kwanza.
是日子把我给混了。
Mimi sijui nisemeje, yani kuna muda tu naweza nikasema nimeshachoka.
反正我是没法理解你的处境。
Mimi sijui hata unachopitia kwa sasa rafiki yangu, lakini ninachojua ni kwamba wewe ni mtu mwenye furaha, hauishi kinyonge.
什么事跟我说。
Kumbuka chochote unachohitaji unaweza ukanieleza tu.
没有你
Hiko ndio ambacho nilikuwa nahitaji kutoka kwako mwanangu.
帮不了我的。
Lakini sio issue sana, mimi nitajipata tu. Kidogo kengele ikalia.
上课。
Oya, turudi darasani mwanangu, break imeisha.
这个不想上了。
Mimi leo siko kwenye mood kabisa. Baadaye jamaa alikuwa apendi shule tu, yani kuna kitu fulani hivi kama kinamsumbua. Sijui ni nini, yani kuna muda tu unamuona kabisa mchizi mambo ya shule kabisa, yani kabisa hayupo. Kama na wewe ulikuwaga upendi shule kama huyu jamaa, hebu nikufahamu kwanza hapo kwenye sehemu ya comment, uniambie tu ujinga uliokuwaga unaofanya na saizi unayaonaje maisha. Haya, sasa tazama, binti anashangaa mbona huyu jamaa kurudi mpaka inafika mida ya kutoka, yuko tu mwenyewe pale kwenye lile dawati. Sasa anaangalia huku na huku lakini hamuoni.
你小子又跑哪儿去了？
Wewe ulikuwa wapi wewe? Mwalimu wako wa tuition anakutafuta uonekane. Yaani na maana analipa hizo pesa kwa ajili gani sasa?
叔 叔你好，楚幽宁没带手机。
Hello? Samahani, mimi nilikuwa nimepokea tu simu ya Choyoning. Sijui mwenyewe yuko wapi.
说，
Niko naye dawati moja.
手机交给我儿子。
Hebu mrudishie mtoto wangu simu yake. Kumbe ni baba yake na kijana amepiga simu. Alimind kinoma. Hey, sasa kumbe mtoto analipiwa mpaka ada za tuition, lakini huwezi amini anakuaga anatoroka. Yaani hata tuition hahudhurii. Sasa anashangaa simu imeachwa pale. Basi akamtafuta kila pahali, akimwangalia huku na kule hamuoni. Mara kidogo jamaa akaja yuko na mpira.
你干嘛去了？
Wewe ulikuwa wapi wewe?
跟你有什么关系？
Sasa anamwambia hayakuhusu. Akamwambia, "Ah, wewe unadhani mimi najali? Baba yako ndo amekupigia simu hapa, alikuwa anakuulizia." Akaiputa simu.
自己一个人静静。
Simu kule unaambiwa. Hebu niache huko wewe. Sasa hata binti anashangaa. Mbona makasiriko namna hiyo?
没想到你是这样的人啊！
Mimi sikudhani kama wewe ndio mtu wa namna hiyo kabisa. Sasa akamsogelea pale.
这 样的人
Ulidhani mimi ni mtu wa namna gani? Unataka kunijua sana sio?
我不想了解。
Mimi sina haja ya kukukwaza wala wewe sitaki unikwaze mimi.
我们
Tunaweza tu kuishi kwa amani. Unajua mimi na wewe tulikubaliana kwamba tusome kwa juhudi, kwenye midterm tu tumefanya vizuri. Sasa wewe unafanyaje sasa? Unafanya nini sasa?
月考，
Midterm.
是成绩对我，
Midterm. Unakuja kuniambia habari za midterm, si ndio? Kwangu mimi wewe na maana yoyote.
别再拉。
Wewe fanya vyovyote unavyotaka.
那
Mimi nitaishi maisha yangu. Binti akamwambia basi sawa.
我削成你，
Mimi nilifikiria wewe ni mtu poa, unajielewa, una akili, lakini kumbe hovyo kabisa. Da, jamaa alivyozungumza vile, basi akaanza kujishtukia.
我不
Nina imani kwamba kweli Mr. Ma atakutafutia mahala pengine pa kuketi. Mimi hunifai tena. Sasa unajua hapo binti pia ana hasira, si alimuona amesimama na msichana nje kule.
楚宁根本不明白“同桌”两个字的意义。
Alafu Choyona inaonyesha wewe hujui ni nini ambavyo ina maana, yani hujui ina maana gani mtu ukiwa unakaa naye katika dawati moja. Sasa jamaa ameachwa hapo ndani. Hey, Choyoneng ana hasira, yuko peke yake tu ana hasira kinyama. Tafadhali mtazamaji, ikiwa una uhitaji wa kununua chaneli yako ya YouTube, unataka kumiliki chaneli yako mwenyewe, ni wasiliana na mimi kusudi uweze kumiliki chaneli yako ya YouTube ya kwako mwenyewe. Unajua ukiwa na channel ya YouTube utafanya mambo mengi sana. Haijalishi hata kama wewe ni mwalimu, kuna vitu nitakuelekeza, utafanya vizuri na utakuwa ukipata pesa. Unajua kwenye mitandao kuna pesa, lakini mtandao ambao umeaminika zaidi sasa hivi duniani ni mtandao wa YouTube tu peke yake, kwa sababu ni mtandao ambao haumtupi mtu yoyote. Ila tu wewe unanihitaji mimi kwa sababu mimi ni mtaalamu kwenye mambo ya IT. Kama ambavyo unaweza kuona mimi mwenyewe nina channel zaidi ya moja, hata hii pia unaona video zangu zinapendwa, zinatazamwa, napata views. Sasa ukitaka na wewe uweze kupata pesa, yani kama hivi unafanikiwa na nini, wewe ni cheki, mimi tayari ninajua mambo mengi kuhusiana na hizi issue za YouTube.